Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Isakari ni punda hodari. Isakari ni punda hodari. Nataka uone lile neno punda hodari, halafu kile kipengele cha pili, ile bi yake, nataka uone lile neno mazizi ya kondoo. Kuna uhusiano kati ya mazizi ya kondoo na punda. Okay, Isakari ni punda, anapaswa alale wapi? Isakari ni punda kiuhalisia, si ndio? Okay, kiuhalisia huo huo anapaswa alale wapi? Kwenye zizi gani? La punda. Lakini kwa kuwa Isakari yeye si sawasawa na punda wengine, yeye ana uwezo pia wa kulala hata kwenye zizi la kondoo. Kwa Isakari ili alale, ili aishi, hategemei mazingira ya ambayo ni rafiki kwake. Hata mazingira ambayo sio ya kwake bado anastawi. Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Watu wengi wanaweza wakaishi kwenye mazizi ya kwao binafsi. Kama yeye ni ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe tu ndio anatulia. Kama yeye ni punda, kwenye zizi la punda tu. Mazingira yakibadilika, hataki tena. Kuna watu wanakaa kwenye ndoa zao kwa sababu tu ndoa ina amani, ina furaha, ina mapenzi na mahaba. Ila tu ndoa ikitwist kidogo, ulikuwa unaitwa hani, ukaanza kuitwa umbwa, nitakupasua. Hataki mtu hiyo ndoa. Sasa yule kibibilia tunamuita ni punda tu. Kuna punda hodari na punda tu. Punda tu yeye anaishi kwenye mazingira ambayo ni rafiki kwake. Yakibadilika, siku tukihamia Mbweni na yeye anakaa Kawe, alizoea tu hapa anatembea kwa mguu anafika kanisani, vya Mbweni hataki. Yule ni punda tu, sio punda hodari. Anaweza kulala tu kwenye mazizi ya punda, ila mazizi yakibadilika haishi. Kuna watu wanakaa kanisani kama hasemi vibaya, kama kuna anaimba praise team kwa kuwa anapendwa tu. Siku tu akichukiwa na mtu mmoja havitaki. Wale wanaitwa ni punda tu. Ndio yule punda ambaye waga mnamsifia alimbebaga Yesu, yule punda mnamfahamu? Yule ni punda tu. Anaweza kumbeba Yesu kijijini, mjini hawezi, anamshusha, anarudi bushi. Uhodari maana yake, neno uhodari maana yake ni uwezo wa mtu kuishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwake na kuwa na matokeo. Ndio maana neno hodari. Ndio maana haya maneno uwe na moyo mkuu. Ndio haya maneno usiogope. Ile neno usiogope maana yake kuna mazingira ambayo hayaendani na wewe, lakini unapaswa uendelee kuwepo. Ndio maana yake. Sasa watu wengi wanaweza kupata kuleta matokeo kwenye mazingira rafiki tu. Mazingira yakibadilika hawawezi.